Karibu tena katika dakika10zaApostleShemejiMelayeki. Leo nataka tuangalie kidogo juu ya namna mitume walivyohubiri Injili. Kwa utajikita zaidi kwenye maagizo ya Yesu ambayo tumeona kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Alafu tutaangalia namna ambapo wao walihubiri kwenye Matendo ya Mitume, ambapo ndo sehemu ambayo tunaweza tukaona hayo. Kwenye Mathayo Yesu aliwaagiza, tunaweza tukapitia kidogo pale. Kwenye Mathayo 28, Mathayo 28 ile sura ya mwisho pale, soma kwenye mstari wa 18. Yesu akaja kwao baada ya kufufuka, akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba Yesu anawatuma akawafanya mataifa kwa wanafunzi na anawaambia wawafundishe kuyashika yote waliowaamuru. Swali la msingi ni kwamba aliwaamuru wafundishe nini? Marko anaandika tofauti kidogo, lakini habari ile ile kwenye Marko 16 mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeye ameita hapa mkahubiri Injili, sio kufundisha kama alivyosema Mathayo. Kwa kila kiumbe. Kiumbe hapa ni watu. Aaminie na kubatizwa, kwa sababu ni watu ndio wanaweza kuamini, wataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo hii ambayo inaleta wokovu wanahubirije? Ndicho anachoandika hapa Mathayo. Ukienda kwa Yohana 20 mstari 21. Yohana 20 mstari wa 21, 21 anaambia Yesu anaongea hapa. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Na kisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolewa dhambi, mstari wa 23, wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Wanafanyeje hicho walichoagizwa hapa? Tuangalie pia Luka alivyoandika. Luka ambaye atakuwa ni mwandishi wa vitabu vya Injili wa mwisho tunayemwangalia. Kwenye Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, maana yake Mwanzo mpaka Malaki, hiyo anazungumzia Torati ya Musa, vitabu vitano vya Musa, na katika manabii na Zaburi. Kwa anazungumza Mwanzo mpaka Malaki yote. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Mstari wa 46 ndo anaweka agizo sasa. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Tulionyesha kwamba hiyo ndio Injili, na matokeo yake ni kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake. Angalia, mataifa yote, maana yake Injili haichagui mtu gani anahubiriwa. Mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Mstari wa 47, 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Kwa anawaambia wakashuhudie kile walichokiona. Tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Swala la msingi ni kwamba mitume walihubirije? Tunaweza tukamwangalia mtu mmoja leo ambaye anaitwa Petro kwenye Matendo ya Mitume 2 baada ya Roho Mtakatifu kushuka pale. Tutasoma kwenye mstari wa kuanzia mstari wa 13, Petro 14, Petro aliposimama. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hao hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana, lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Kwa hiyo anarudi kwenye vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, anaanza Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu binti zenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kwa hiyo anaeleza ile experience iliyotokea pale. Nami nitatoa ishara, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu, na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke. Jua litageuka kwa giza na kuwa damu, na kabla ya kuja kwenye siku ile Bwana iliyokuu na dhahiri. Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Angalia maneno, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Nilisema jina sio herufi, ni kila alichokifanya Yesu. Kwa hapa anaonyesha tayari anataka ubiri alichokifanya Yesu. Ndio maana mstari wa 22 anasema, enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mnavyojua. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mlimsulubisha kwa mikono ya watu wabaya wakamuua. Kwa hiyo tayari anashuhudia kile ambacho kilitokea, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua. Mstari wa 24, ufufuo tayari umetajwa. Tumesema injili ni Yesu kufa, kupata mateso, kufa na kufufuka. Tayari anahubiri ninyi Mungu ambaye Mungu alimfufua. Mstari wa 24, akiufungua uchungu wa mauti kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Mstari wa 25, maana Daudi ataja habari zake na alimuona Bwana. Hapa anaenda Zaburi sasa. Yesu amesema ndivyo ndivyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Kwa anaenda na Zaburi hapa. Anasema nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu ukafurahi. Tena mwili wangu nao utaka katika hali ya matumaini. Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Umenijuvisha njia ya uzima, utanijaza furaha ya uso wako. Angalia anavyotafsiri hii Zaburi ya 16 mstari wa 8 hadi 12, anapotafsiri Petro. Waume ndugu zangu, nimniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa na kaburi lake liko kwetu hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii, akijua kwa Mungu amemwapia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi. Yesu pia anaitwa mwana wa Daudi. Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu wala mwili wake haukuona uharibifu. 32, Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi wote tu mashahidi wake. Yesu akamwambia, mtakuwa mashahidi wangu wa hayo yaliyotokea. Basi yeye akisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na ukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Akasemaje? Waliposikia haya wakachoma. Kwa hiyo injili ndio imehubiriwa. Amehubiri mambo gani? Amehubiri habari za Yesu, jinsi ambavyo alikamatwa, jinsi ambavyo aliteswa na jinsi ambavyo alifufuka kama yanenavyo maandiko. Ameyatoa kwenye Mwanzo mpaka Malaki. Ameanza kumtaja habari za Daudi, akataja habari za Zaburi na akataja habari za Yoeli pia. Alafu akasema, Petro akawaambia, wale watu waliposikia wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni, maana yake kule kugeuka, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia, anawaambia watubu, lengo mwisho wa siku wapate ondoleo la dhambi. Kwa amehubiri habari za Yesu alivyokufa na akafufuka kama ambavyo maandiko yaliahidi, ili wapate ondoleo la dhambi. Hiki ndicho ambacho Petro alihubiri. Na kwa ufupi tu, ukicheki sehemu zingine zote, Petro alihubiri mambo hayo hayo. Naomba tukacheki kwenye Matendo ya Mitume 3, wakati anahubiri kuanzia 19 pale. 19 aliwahubiria watu mambo yale yale, akamwambia tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kurudishwa kwa Bwana. Kwa hiyo anaambia tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Kwa wote anahubiri kitu kile kile, namna ambapo Yesu alikufa na kufufuka baada ile kiwete kutembea, alafu baada ya kufa na kufufuka kwake ndipo ambapo anataka watu waone ya kwamba kwa kufa kwake wanapata msamaha wa dhambi. Kwa msamaha wa dhambi unapatikana kwa njia ya mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mtu anapomgeukia Mungu namna hiyo anapokea msamaha wa dhambi. Na iko wazi Paulo alihubiri kwenye vitabu vya Injili, kwenye vitabu vya nyaraka, waraka wa kwanza kwa Korinto, atamaliza na hapo, waraka wa kwanza kwa Korinto mlango wa 15 mstari wa 3 na wa 4. Asema, kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. Angalia, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa kila mara unapohubiri habari za kufa kwa Yesu Kristo, unahubiri habari za ondoleo la dhambi au msamaha wa dhambi kama ambavyo maandiko yananena hivyo. Na hiyo ni habari njema.